Vijana wanaoishi halmashauri ya mji wa Geita wamemuomba mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo kufikisha kilio chao kwa serikali cha kupatiwa asilimia 10 ya mkopo kutoka serikalini. Mikopo ya asilimia 10 ilikuwa ikitolewa kwenye makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri zote zilizopo nchini. Ilisitishwa mwaka 2023 wakati waziri mkuu akihitimisha hoja ya makadirio ya maombi na matumizi ya fedha kwa mwaka 2023 na 24. Kufuatia kusimamishwa kwa mikopo hiyo kwa muda mrefu sasa, baadhi ya vijana mjini Geita wakiwa kwenye kijiwe cha kahawa maarufu kwa jina la Mlumba wamehoji ni lini serikali itaachia mikopo hiyo ambayo ilikuwa ikiwasaidia kujikwamua kiuchumi.
Hoja ya pili ni kwamba hapa katikati tumepitia kipindi kigumu cha ukaguzi wa maafisa au wanaohusika na usalama wa barabarani. Tumepitia nyakati ngumu tukiwa tunaomba LATRA na tunaomba reflector na tunaomba helmet. Kama unavyojua maisha wengi sana, asilimia 80 mpaka 90 pikipiki ni za mikataba, ila leo hii unakamatiwa pikipiki yako inaenda kituoni. Unapofika pale kituoni unaambiwa nenda utaitwa. Hiyo siku inakuwa imeharibika. Kama unavyojua maisha yetu sisi kula mpaka tutoke.
Sasa tulikuwa tunaomba kama inawezekana ukatusaidia hata labda zile tools ambavyo ni vifaa vile vya mkono ambavyo kwa unatupitia kwenye vijiwe vyetu hivyo ambavyo tunafundisha pamoja na vijana, na kwenye ukatuona kama ulivyowaona hao ukawaletea TV. Hilo la kwanza. La pili, tulikuwa tunaomba ujitahidi sana hata unapokaa kwenye vikao vyako katika swala la shule. Kuna kitu ambacho watu lile somo la sanaa walishalipuuzia, ambalo ndio tulikuwa tunajua talent za vijana. Leo kijana wa shule ya msingi hata kuchonga mwiko hawezi.
Kufuatia maombi hayo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo amewatoa hofu vijana hao kusema kuwa serikali ipo kwenye mchakato wa kurudisha mikopo hiyo.
Kuhusu vifaa, mimi peke yangu sitaweza kwa wote kutoa, lakini serikali hapa nyuma ilikuwa imesimamisha zoezi la utoaji wa mikopo ile ya asilimia 10 ya halmashauri kwa sababu ya urasimu uliokuwepo kwenye halmashauri zetu. Kwa taarifa njema iliyopo, mikopo inaenda kurudi. Ni kwenye bunge hili la bajeti, mikopo itafanya nini? Inarudi ile halmashauri ya asilimia 10. Na zile pesa ambazo toka serikali ilikuwa imesimamisha mchakato, zile pesa zote zilikuwa zinatunzwa kwenye akaunti maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hapa kazi ambayo tutakayoifanya ni kuhamasisha vijana wenzangu tuwe katika vikundi vidogo vidogo ili tuende tuishauri na halmashauri. Na Mungu saidia, tuna mkuu wetu wa mkoa mzuri sana.
Pamoja na mambo mengine, Manjale amekabidhi TV na kingamuzi kwa nia ya wananchi kufuatilia matukio mbalimbali, huku akitoa ahadi ya kukarabati kijiwe cha kahawa cha Mlumba ambacho kimejipatia umaarufu kutokana na viongozi mbalimbali wa kitaifa kukitembelea na kupata maoni ya wananchi kuhusu mustakabali wa maendeleo ya nchi.
Tumeweka TV. Kijiwe hiki tuna kiasisi ndio kijiwe kikuu na kikongwe hapa mjini, si ndio hivyo? Cha mkoa. Ndio maana mtu wa kongwe wa Mlumba. Umeelewa? Aishawahi kuja hadi mgombea wa urais hapa. Umeelewa? Mimi nataka niseme, nadhani mwenezi liko ndani ya uwezo wake. Tuone kama inawezekana, budget hata kama ni ndogo isiwe kubwa sana. Tulibadilisha hata muonekano hapa, jinsi hapa, yani kijiwe kinavyokaa, mabenchi kama yawekwe mapya yakae vizuri. Sijui umeelewa? Kwa hiyo yani ionekane muonekano wa Mlumba kweli jamani, si ndio?
Haya mama, weka kwenye kasha sasa. Weka kwenye kasha sasa.
Si inafungwa hapo sasa.
Na mimi hata kile box nipige.
Sasa wakija sasa itaanza kuuza.
Na mimi ile box kaka.
Ngera mu izina ry'Imana.
Piga picha, piga picha hapo.
Piga picha hapo. Piga mtumba pale ifunguliwe tu. Jamani, hapa iko kwenye karatasi kabisa.
Mzinga. Makofi sasa jamani.
Jamani, makofi hapo.